Kuwaachilia wanaokuumizaga na kukukosea.
Amen.
Kwa sababu hata wewe huwa unakosea.
Yes.
Hata wewe pia huwa unaumiza.
Amen.
Kuna mtu mwingine ni malaika. Akosei. Mimi nitakuja kuzingua mtu, nitakuja kupasua mtu. You are not angel.
Yes, hallelujah.
Wewe sio malaika, ni kama tu ambaye sio mfano mzuri sana. Wewe umeharisha jana, alafu mwenzako akaaharisha, ataaharisha Jumatano.
Oh yes.
Wote umefanya nini?
Tumeharisha.
Kwa hiyo kwa kuwa mwenzako aliharisha jana, ametangulia kuharisha, usianze kusema jamaa ukamtangaza jamaa ameharisha. Kuna siku utaharisha kesho.
Yes.
Lakini wote, anyway.
Wisdom, wisdom. Go deeper, Papa. Go deeper.
Listen. Listen. Kuna wengine wamejisaidia asubuhi na mapema.
Yes.
Yaani asubuhi na mapema tu alipoamka akaingia chooni kujisaidia. Kuna mwingine atajisaidia jioni.
Yes.
Ametoa nini? Sema uchafu.
Uchafu.
Katoa nini? Uchafu. Kuna mwingine anakosea leo, unamnyoshea kidole leo kuwa amekosea leo. Jiandae kukosea kesho.
Spirit of wisdom.
Ninachomaanisha, mwanadamu ana mfuko wa mema na ana mfuko wa mabaya.
Yes.
Kuna siku mfuko wa mabaya unaamuaga kutoa ubaya. Mwanadamu ana utumbo mpana na utumbo mwembamba. Chakula kinachokuwa kwenye utumbo mpana huwa kinaenda wapi? Chooni. Na chakula kinachobaki kwenye utumbo mwembamba kinaenda wapi? Kinabaki kwenye mwili. Kinakuwa chakula kisafi.
Oh yes.
Anyway, naongea na watu
Amen. Amen.
utumbo mpana kuna kitu kinaitwa large intestine and small intestine.
Amen.
Kama ambavyo unaona una system ya kudigest mmeng'enyo, ndivyo ambavyo wewe mmeng'enyo. Tuko pamoja? Kuna kitu, kila chakula kuna kitu kinaitwa mmeng'enyo, kinachambuliwa.
Amen.
Kingine kinaenda kwenye utumbo mpana, kwingine kinaenda kwenye utumbo mwembamba. Kwa kwenye maisha yako, vitu vyote kwenye maisha yako unatakiwa udigest. Kipi kiende kwenye utumbo mpana, kipi kiende kwenye utumbo mwembamba.
Amen. Yes. Amen.
Kinachoenda kwenye utumbo mpana huwa kinaenda chooni, kinafanyika uchafu.
Yes. Amen.
I don't know kama kuna mtu anaongea naye hapa.
Amen.
Jitahidi, mwambie zako jitahidi sana.
Jitahidi sana.
Mwambie zako jitahidi sana.
Jitahidi sana.
Yeah. Jitahidi. Jitahidi kwa kudefense ili usione madhaifu yake. Bado hujanielewa. Unajua unaweza kukuta mtu, yaani mtu akiwa chooni anaisaidia anaona kinyesi chake kinatoa harufu nzuri, ni perfume. Lakini akute mwenzake ni sasa, hakuna mtu aliyeona kinyesi chake kuwa ni kibaya. Hakuna mtu aliyeona kinyesi chake kuwa ni kibaya. Uongo kweli?
True.
Unaona ni kizuri. Ndivyo ambavyo hakuna mtu ambaye anajua kuwa anakoseaga, ila anaonaga wengine tu ndio wanakosea. Toka kwenye hiyo level, wewe sio Mungu.
Hallelujah, I receive.
Naongea na watu ambao yaani utaishi maisha ambayo sio ya kuangalia mwingine akosea. Yaani utaishi kama Mungu humu duniani.
Yes. Help us, Papa.
Unajua mtu mwingine yani anaimba vibaya. Yaani anaimba vibaya, alafu mtu mwenyewe hata hajui kuimba mfano.
Yes.
Yaani leo kaimba vibaya, yani amevaa vibaya, umemnunulia nguo, kamnunulia nguo nzuri kama amevaa vibaya.
Help us, Papa. Yes.
Sijui amevaje, kanyoaje. Kanyoaje, mtengenezee kichwa kingine basi. Unajua kuna watu very complicated humu duniani yani.
Yes.
Sijui kasukaje, sijui kavaje, very complicated.
Yes.
Kasukaje? Mpeleke saluni akasuke vizuri mtindo ambao unautaka wewe.
Amen.
Na ndio maana kuna watu wanababaika, hawariziki na walivyo.
Yes.
Wengine wanajichubua, wengine wanaongeza makali kwa sababu hawajawahi kurizika na walivyo. Mungu anakujua hivyo hivyo ulivyo na anakupenda hivyo hivyo ilivyo.
Amen.
Na hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo ulivyo.
Glory to Jesus.
Hivyo hivyo ulivyo, Mungu ndo anakupenda hivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Wengine watakutoa kasoro, lakini Mungu hawezi kukutoa kasoro.
Yes.
Sikio mahali alipoliweka ni hapo hapo.
Yes.
Kama amelivuta nyuma kama la sungura ni hivyo hivyo Mungu amelifanya.
Oh Jesus.
Unakuta mwingine hariziki na hilo sikio, anatoboa anatoboa anaongeza mpaka huku. Wewe vipi? Hizo nyusi Mungu amejua, Mungu anajua kwa nini aliziweka nyingi. Mwingine amezikata vimebaki vichache. Ujiamini.
Help me, Papa.
Unafikiri Mungu alikosea kukupa sura nyeusi? Alikosea? Alikosea? Hivyo hizo chemical unazopaka za kazi gani?